Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu katika imani, tunabudi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ni muweze asiyewezwa na chochote. Rehema na amani zimwendee nabii wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wale watakaofuata sunna za Bwana Mtume mpaka siku ya Kiyama. Kama kawaida yetu, ada yetu, leo tuna press conference. Nini tunachotaka kusema? Tunachotaka kukizungumza kwenu ni taarifa njema, taarifa ambayo italeta uponyaji wa kimoyo. Tunataka kuwataarifu kwamba mwezi unaokuja katika jiji la Dar es Salaam, baada ya kukaa kwa muda mrefu na kusaulika kabisa jambo hili, tunarudi katika ulingo wa mihadhara. Tutakuwa na muhadhara mkubwa sana wa Kiislamu. Muhadhara huu utakwenda kwa kanuni ya Qur'an na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama pale Mungu alivyotueleza, liwepo kundi miongoni mwetu. Kundi hilo kazi yake kubwa ni kuamrisha mema na kukataza mabaya. Sasa kwa bahati nzuri tumepokea maoni kwa wadau na baadhi ya viongozi mbalimbali wa imani tofauti. Tutakuwa na debate. Debate hii kubwa zaidi itafanyika katika jiji la Dar es Salaam, Mungu akitujalia kheri, kama kiwango cha gharama kitakuwa kimekidhi kiwango, basi mkutano huo wa dini tutaufanya Dar es Salaam kwenye uwanja wa hoteli ya Starlight Hotel. Watu wote na dini zote mtakaribishwa. Na bahati nzuri chaneli hizi mnazoziona hapa ndizo chaneli zitakazorusha mkutano huo live. Mtoro Online TV, Sheikh Mwaipopo Television YouTube na Babdeo YouTube. Ndio zitakazo, no, Saimu Gwao, sio Mtoro, I'm sorry. Saimu Gwao YouTube TV. Na mada kubwa ndugu zangu tutakayoiweka ni mada nzito sana sana ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Mada hii, anwani ya mada itakuwa inasema, kwa sababu chanzo cha matatizo yote duniani ni watu namna gani wanavyomuelewa na Yesu. Tunaposema Yesu ni Isa bin Maryam, ambaye Mungu mwenyewe amejieleza ndani ya Qur'ani, sema, anamwambia Muhammad, Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuzaa wala kuzaliwa. Na Qur'ani sura 61 aya 6, 66:1, Mwenyezi Mungu anasema na wakumbusha aliposema Nabii Isa mwana wa Maryam. Kwa hiyo Yesu, Qur'ani inathibitisha kuwa ni nabii, ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Na hata hiyo Biblia katika Yohana 17 mstari wa kwanza au mstari wa 3 tukianzia, Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua Mungu wa kweli na wa pekee, na mimi Yesu Kristo uliyenituma. Kwa hiyo imani ya Waislamu ndio imani iliyokuwa sahihi kabisa, kwa imani yangu na kwa mujibu wa vitabu. Vitabu visikuandika mimi wala wewe. Mungu ndio ametuletea kwa mpangilio huo, tuseme hivyo. Sasa kuna baadhi ya watu wanasema Yesu ni Mungu na ni mtoto wa Mungu. Hatuwaziwii, wana haki na wao ya kusema, na kila mmoja ana haki ya kusema anavyotaka kusema, lakini mwenye kuchuja na kuhukumu ni Mungu. Kazi yetu sisi kama wahubiri ni kuwaambia watu, ili tusije kuwa masuhulia siku ya Kiyama kwamba Mwenyezi Mungu tulisema hivi, sisi hatukujua. Walikuwepo watu wanajua kwa kiburi chao wakakaa kimya. Kwa ndugu zangu, hii debate kubwa kabisa itakuwa ina anwani ya mada, Waislamu tunamtambuaje Bwana Yesu? Waislamu tunamtambuaje Jesus? Waislamu tunamtambuaje Isa bin Maryam? Ni huyo huyo mmoja. Huyo huyo mmoja. Tusifanyiane mchezo hapo, ni huyo huyo mmoja. Kwa hiyo mada hii baada ya kutolewa, kuna watu ambao sio miongoni mwetu, sio sisi Waislamu, wao wamesema wataleta uthibitisho. Hiyo ni mada ya kwanza, kuonyesha vitabu vyote vinamtambua Yesu kuwa ni Mungu. Hiyo itakuwa ni mada ya kwanza, na mwenyekiti atakuwa ni mmoja, na baada ya kutoa mada watakaribishwa. Ni mjadala usiokuwa na vurugu wa aina yoyote. Kwa hiyo watu wa nje ya nchi, ndani ya nchi, jiandaeni kupokea mjadala huu. Baada ya mada hiyo, mada ya pili itakayofuata ni kuzungumzia nani kampa utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni mada mtambuka, ni mada kubwa sana. Mungu anasema katika Qur'ani sura 49 Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe anathibitisha. Na walio pamoja naye Muhammad ni wenye nyoyo thabiti. Mungu ndio anasema, sio mimi, kuwa ni kweli kabisa Muhammad ni mtume wake. Sasa kama Qur'ani imesema hivyo, kuna watu wanadasisi wanataka wajue ni nani aliyempa huo utume. Qur'ani imesema Muhammad ni mtume wa Mungu. Sasa nani aliyempa utume? Hapa ndio inataka elimu, na ndipo tutakaposimamia. Hiyo ni mada ya pili, na tutakuwa tunahitimisha. Lakini tunachoomba kwenu Waislamu, jambo lolote la dini, iwe kujenga msikiti, iwe kujenga madrasa, iwe kutafuta juzuama, iwe kwenda hija, iwe kuweka maji, ni gharama. Tufike sehemu tuelezane ukweli, ukweli wa dhati. Kazi ya Mungu wahubiri wa Tanzania tumeifanya. Asiyetaka kukubali hilo basi hatokubali kwa chuki au kwa husda, lakini naamini kazi ya Mungu tunaifanya, na heshima ya dini imetokana na mikono ya mashehe na vinywa vya mashehe na juhudi za mashehe wakiambatana na wahubiri namna ya kuitangaza dini. Sasa mashehe wengi wako misikitini, ni haki yao wawe misikitini kutufundisha sisi tuliokuwa katika dini. Lakini kuna watu ambao wako nje na dini ya Mwenyezi Mungu, wale ndio tunawaita sisi kina Mwaipopo, wanaingia katika dini. Baada ya kuingia katika dini wanafundishwa dini na mashehe. Hatuwezi kucheza wote namba moja. Hata katika mpira kuna namba moja mpaka namba 11, kila mmoja anasimamia namba yake. Sasa hatuwezi kusema wachezaji wote wacheze namba 5 waziwie tu, haiwezekani, itakuwa sio timu. Shekhe amecheza msikitini, Mwaipopo anacheza nje na waita watu, mwalimu wa madrasa anacheza kwenye madrasa kusomesha watoto Qur'ani. Huu ndio Uislamu unakwenda. Kwa tunakuombeni watukufu wa Kiislamu, nitaje gharama. Ukumbi peke yake una kosti ni shilingi milioni 2. Ukumbi tu. Viti tunataka viti 1000, ni ukumbi uko full AC, kila kiti ni shilingi 500. Unaweza ukapiga hapo hesabu ni milioni ngapi. Na toto yote paka matangazo kwenye vyombo vya habari, magari kupita, kutengeneza flyers, takriban tunahitaji milioni 12 isiyopungua kwa ajili ya maandalizi ya mkutano mkubwa sana ambao haujawahi kufanyika. Jopo la wahubiri wa kimataifa na kitaifa watakuwepo. Na baada ya mkutano huo niseme tusio wachoyo wa fadhila. Mwaipopo nisingejua dini, nisingemjua Mungu na mtume, nisingetoka nilikotoka mpaka kufika hapa kama sio ulimi wa mashehe na wahubiri wenzangu wakubwa niliwakuta katika dini. Baada ya hapo tutafanya hitima kuwaombea dua mashehe wanavioni, akiwemo Sheikh Ahmed bin Ahmed bin Juma. Huyu alikuwa mufti wa kwanza wa Tanzania. Tutamwombea dua, ameshatangulia mbele ya haki, ameyafanya makubwa katika dini ya Mungu. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi aliko na kuonesha Waislamu tunakumbuka fadhila zake. Tutamwombea dua Sheikh Kasim bin Juma aliyekuwa imamu wa msikiti wa Manyema wa Mtoro. Tutamwombea dua Sheikh Ramia, ni mwanachuoni mkubwa wa Afrika Mashariki. Tutamwombea dua Sheikh Sharifu Junedi aliyekuwa imamu mkuu wa msikiti wa Kitumbini. Tutamwombea dua Sheikh Nurudini Huseni, huyu ni shekhe mkubwa sana duniani, ameacha wanafunzi wengi sana Tanzania bara na visiwani na duniani. Tutamwombea dua Sheikh Komolian. Tutamwombea dua Sheikh Shaban Simba marehemu, Mungu amrehemu, aliyekuwa mufti wa pili wa Tanzania. Tutamwombea dua Sheikh Muhammad Ayub, huyu alikuwa ni nguli wa Tanga pale Tamta, kafanya mambo mazito sana, kumsahau itakuwa tumtendei haki. Tutamwombea dua Sheikh Muhammad Bakari. Tutamwombea dua Sheikh Halfani Kiumbe kule Kigoma. Tutamwombea dua Sheikh Abudu Maalim aliyekuwa muasisi mkubwa wa msikiti wa Manyema pale. Tutamwombea dua Sheikh Omar Bashir aliyekuwa imamu mkubwa wa msikiti wa Mwembe Chai. Tutamwombea dua Sheikh Zubair aliyekuwa imamu wa mkuu wa msikiti wa Mtoro. Tutamwombea dua mashehe mbalimbali, siwezi kuwataja wote kwenye vyombo vya habari, lakini baada ya muhadhara huu tutaombea wa dua. Naomba watu wote mlioko nje ya nchi na ndani ya nchi mtusaidie sadaka zenu. Kama kuna mtu anaweza akalibeba peke yake na alibebe. Kama mtu anachangia dola 100, dola 20, dola 500, dola 200, haya yote atalipwa na Mungu. Na Mungu anasema, enyi mlioamini, nikujulisheni biashara itakayokuokoeni na adhabu iumizayo. Mungu ametuumba, lakini kuna adhabu ya kuumiza ameiweka siku ya Kiyama. Akasema ili tuepukane na adhabu hiyo ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kumwamini mtume wake, na mpiganie dini sasa ya Mungu. Hii dini ya Uislamu ipiganie kwa mali zenu sasa na nafsi zenu. Mwaipopo na wahubiri wenzangu tumetoa nafsi.
Mimi na wahubiri wenzangu tunatoa nafsi. Sasa nyinyi mlioko nje yetu tusaidieni mali ili tupeleke gurudumu la Uislamu. Nambari yetu ya simu ya M-Pesa, yoyote anayetaka kuchangia hili anaweza akachangia aliyoko nje ya nchi, ndani ya nchi. Kwa namba yetu ya simu iko hapo kwenye YouTube yako, naongelea kwenye simu yako ya mkononi, ambao ni 0756 36 19 06. Naomba nirudie namba yetu ya mkononi. Unaweza ukanipigia kuniuliza zaidi ili ujue zaidi, ili upate uthibitisho zaidi. Waswahili wanasema wasiwasi ndio akili, ili uweze kujirisisha. Kuna watu wana mapesa chungu mzima, lakini hawajui wapeleke wapi. Pelekeni hapa. Watu wakiingia katika dini ya Mungu, tunaofanya nao mjadala ni watu wakubwa sana, mabishop walikuwa viongozi na wengine mpaka leo ni viongozi wakubwa ndani ya makanisa. Watakuja wasikilize Mungu anavyohubiriwa, anavyoelezwa ukweli wa utume Muhammad, ili watu wamfuate mtume wa Mwenyezi Mungu. Na dunia yote inaingia kwenye vurugu na fujo kwa sababu watu hawajamjua mtume Muhammad ni nani. Nambari yetu ya kurushia hiyo pesa ni 0756 36 19 06. Yaani kwa kizungu ni 0756 36 1906. Jina ni Saidi Mwaipopo.